Nzuri kabisa. Asante sana, tunaendelea vizuri na bado kidogo tunaanza. Leo tunampokea mwenyekiti wa wazazi wilaya Mheshimiwa Dr. Ole Sabaya. Na asante. Niwakaribishe wote katika kata yetu ya Mabibo siku ya leo tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2023, ikiwa ni siku nzuri kabisa. Jumuiya ya wazazi kata ya Mabibo tuna furaha kumpokea mwenyekiti wetu Mheshimiwa Dr. Ole Sabaya kwenye ziara yake na pamoja na kamati ya utekelezaji ya wilaya. Wanakuja kufika kuangalia utekelezaji wa miradi mbalimbali, lakini pia kukagua uhai wa chama na jumuiya zake zote. Basi jumuiya ya wazazi siku ya leo tumepata nafasi ya kipekee kabisa kuwa ndio mwenyeji wake na tuko tayari kumpokea na kila kitu kinakwenda vizuri. Niwakaribishe wote ili waweze kujionea nini ambacho tunakifanya ndani ya kata ya Mabibo. Lakini pia kikubwa zaidi, labda tutoe rai. Sisi kama kata ya Mabibo, jumuiya ya wazazi, tunajua tunao wajibu wa kusimamia elimu, mazingira, maadili. Basi tuendelee kutoa rai tu kwa kila mmoja, basi kuhakikisha anatekeleza wajibu wake, na sisi wazazi tupo kwa ajili ya kuelekeza, lakini pia tuko kwa ajili ya kuyasimamia hayo ili kila kitu kiweze kwenda vizuri. Niwakaribishe sana, karibuni sana kata ya Mabibo siku hii ya leo tarehe 11.
Wazazi, tuwapokee wageni wazazi. Tuwapokee wazazi namna hiyo. Asante. Naomba tukae kidogo kwa mstari mzuri kwa ajili ya kuwapokea wageni. Naomba tukae kwa mstari kwa ajili ya kuwapokea wageni. Vigelegele wazazi, vigelegele na makofi mengi kwa ajili ya mgeni rasmi. Namna hiyo. Namna hiyo wazazi, tunampokea mgeni. Shangwe, vigelegele wazazi, shangwe na vigelegele wazazi.
Walemavu wao wana changamoto zao. Yupo hapo katibu wao wa wazazi atakuja kuzielezea. CCM oye! Katibu wa wazazi karibu.
Kwa jina naitwa Sultan Nasoro Abduli, katibu wa Jumuiya ya Wazazi Tawi la Azimio. Kama alivyokwisha kusema katibu, pasi na kupoteza muda, Tawi la Azimio tunao wazee ambao ndio nguzo ya Chama cha Mapinduzi, lakini wazee hawa miongoni mwao ni walemavu na wengine hawajiwezi katika hali zao. Wazee hawa wanakabiliwa na changamoto zifuatazo. Moja, wamekuwa wakiandika majina kwa ajili ya zoezi la TASAF mara kwa mara, lakini wazee hawa kila zoezi lile linapokuja wao wameshindwa majina yao kupatikana. Hivyo wamelifikisha kwetu, nasi tukasema tutalifikisha katika uongozi wa juu ili tushirikiane kwa pamoja kuwasaidia katika jambo hili. Lakini pili, hali za wazee hawa za kimaisha ni duni kiasi kushindwa kukidhi mahitaji yao ya msingi kama vile chakula, mavazi pamoja na maradhi. Kiukweli nikiwa kama katibu wa Azimio, jambo hili linanihuzunisha kwa sababu ni watu ambao ninaishi nao. Ninaomba viongozi wangu tushirikiane kwa pamoja kuwalea wazee hawa kwa sababu ni nguzo ya Chama cha Mapinduzi, ni nguzo ambayo inakwenda kukiinua Chama cha Mapinduzi katika tawi la Azimio. Wazazi tawi la Azimio, tunaomba kutengeneza ushirikiano katika kuwalea wazee hawa ambao ni nguzo ya chama chetu CCM. Asante, naomba kuwakilisha.
Sabaya, karibu sana Mabibo. Ndugu katibu wa Jumuiya ya Wazazi wilaya ya Ubungo pamoja na kamati yako ya utekelezaji wilaya, tunawakaribisha sana katika kata yetu ya Mabibo.
Pia tunashukuru sana kwa ujio wenu katika kata yetu ambao unatujengea uwezo pamoja na mambo mengine ambayo tutajifunza kutoka kwenu. Karibuni sana. Ndugu wageni wote wa kata ya Mabibo, ndugu zangu, jumuiya ya wazazi, jumuiya ya UWT, vijana pamoja na Chama cha Mapinduzi, karibuni sana kwenye mkutano wa mwenyekiti wetu wa wilaya Dr. Meshack Ole Sabaya. Karibuni sana, jisikieni mko nyumbani, na kile ambacho mwenyekiti wetu amekuja nacho leo naomba mkipokee pamoja na yote ambayo tutakuwa tumewaandalia. Karibuni sana. Baada ya kusema hayo, nitamke rasmi kwamba
Wema wa wilaya atambulishe uongozi aliokuja nao. Karibu katibu.
CCM hoye! Mabibo sana viongozi wa Mabibo, kwanza kwa kufika katika kikao hiki maalum lakini na ni kizuri cha jumuiya ya wazazi, na niwapongeze viongozi wote wa wazazi kwa kufika hapa, lakini viongozi wa serikali kama wako hapa pia nawapongeza, na nimeona kuna makundi mbalimbali ambayo yalialikwa, kwa kweli mmefika. Tunanisemea mazuri na yawezekana kabisa uliniombea kura kwa wale ambao walikuwa wanaenda kunipigia kura. Hivyo leo niko hapa kutoka ndani au kutoka katika vilindi vya moyo wangu kabisa kusema asanteni viongozi kwa kunichagua. Lakini pia kunichagua mimi hapa haimaanishi mimi ndio najua zaidi kuliko ninyi, hapana. Huu ni wakati tu. Na kuna mjumbe mmoja ametoka kuongea amesema CCM huwa tunapokezana vijiti. Kwa hiyo leo ni kwangu, yawezekana kesho ni kwako. Tupo hapa wote kama viongozi tunaojua na tunaoendelea kujifunza kuendelea kuongoza. Kwa hivyo ndugu zanguni, asanteni sana. Baada ya shukrani hizo, na mimi niseme neno kidogo, nitagusia kidogo majukumu yetu sisi jumuiya ya wazazi, hasa kwenye ofisi ya katibu wa elimu, malezi na mazingira, kutokea katika ngazi ya tawi, kata mpaka wilaya. Ndugu zanguni, ukiangalia ilani ya Chama cha Mapinduzi ni kama vile jumuiya ya wazazi imeibeba katika maeneo yote manne kama sio matano tunayoifanyia kazi, basi yapo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Elimu ipo kwetu, malezi yapo kwetu, mazingira yapo kwetu na afya pia ipo kwetu. Lakini pia kuna swala lingine la uchumi, kutengeneza uchumi wetu sisi mmoja mmoja, lakini wa chama na jumuiya pia ipo kwetu sisi kama wazazi. Makatibu wema mpo? Hebu nyosheni mikono pale. Tunapozungumzia elimu ipo chini yenu kwa 100%. Hata kanuni yetu pia imeelekeza hivyo. Mtafanya kazi kwa kushirikiana na katibu mkuu wa wazazi, lakini elimu, wewe ndio mwenye jukumu la kuhakikisha kwamba unafahamu na kufuatilia na kuibua changamoto zote zinazotokana na elimu. Kama hapa tulipo, naamini katibu wema wa hapa anajua kabisa changamoto gani walimu wetu wanapata katika kufundisha wanafunzi wetu katika vitendea kazi, lakini changamoto gani wanafunzi wanapata katika kuhakikisha kwamba wanasoma vizuri. Naamini mnafahamu fika. Kama ni changamoto ya madarasa, naamini mnafahamu, mnakaa vikao, mnazizungumzia na kuzileta mbele kwa ajili ya utekelezaji. Kama ni changamoto ya matundu ya vyoo, kama ni changamoto ya maji, kama ni changamoto ya vifaa vya kufundishia, kama ni changamoto ya walimu, naamini vyote hivyo kama makatibu wema mnafahamu kwamba ni majukumu yenu kuibua hizi changamoto, lakini kushirikiana na walimu, kushirikiana na watendaji katika sekta ya elimu na wadau wote katika kuhakikisha kwamba kwa pamoja mnaziibua hizi changamoto na kufuatilia pia utekelezaji wa kuondokana na hizi changamoto hapo ndani yetu. Changamoto nyingine ambayo iko katika mashule yetu ni changamoto za malezi. Wote tunafahamu mambo mbalimbali sana yanatokea majumbani huko tunakoishi, katika mitaa yetu tunafahamu kabisa ni nini kinaendelea linapokuja swala la malezi. Sasa sisi tunafanya nini? Ni kuwaachia walimu peke yake? Hapana. Je, wazazi katika mitaa yetu tunapata muda wa kuongea nao? Je, vikao vya shule vya wazazi, kamati za wazazi, tunapata nafasi ya kusema na wazazi kuhusu malezi ya watoto?
Basi kama haujawahi kufanya, jua hiyo ni kazi yako. Lazima swala zima la malezi tuliangalie kwa upana wake na kwa ukubwa wake na kwa umuhimu wake, hasa katika hichi kipindi tunasema cha utandawazi. Nimesema nitaongea kwa ufupi sana, lakini kuna swala la mazingira. Ndugu zanguni makatibu, tunafahamu wadau wetu wa mazingira, tunafahamu ofisi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa kuna kamati ya mazingira, hao wadau wetu wakubwa wa mazingira. Je, tunashirikiana nao katika masuala mbalimbali ambayo wazazi wanasimamia na kutekeleza linapokuja swala la mazingira? Lakini je, mnajua tuna jukumu pia la kufundisha watoto wetu na kuwaelekeza tokea majumbani, sisi kama wazazi na viongozi, juu ya umuhimu wa utunzaji wa mazingira? Lakini mnajua pia tuna jukumu la kuielimisha jamii kutunza mazingira. Kutunza mazingira, ndugu zanguni, sio kupanda miti tu. Kuna wale wanaotiririsha maji machafu, jirani na jirani wanatiririshiana, tunawafahamu hao majirani. Tunachukua hatua gani sisi kama viongozi? Je, tunasemea au tunalisemea hilo au tunaogopana? Ikifika kipindi cha kipindupindu ndio serikali ianze sasa kufanya intervention, ianze kutayarisha makambi sijui ya kuweka na gharama nyingi sana. Kwa ni jukumu letu tusisubiri magonjwa au vitu vingine visivyofaa vitokee sababu ya sisi kuharibu mazingira. Kwa hiyo ni lazima tuchukue hatua mapema. Mazingira ni somo na ni suala pana sana. Lakini kuna maeneo yana makelele, wananchi wanasumbuka. Kila mahali kuna mabaa, kila mtaa kuna mabaa, miziki inapigwa kwa sauti za juu. Huo pia ni uchafuzi wa mazingira. Tunafahamu ni jukumu letu pia kusemea hilo. Kama hatufahamu, basi viongozi wa wazazi kuanzia sasa tujue hilo ni jukumu letu. Swala la afya, tunajua kabisa kwamba swala la afya pia liko mikononi mwetu kusimamia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Je, wazee katika mtaa wako wote wana kadi za matibabu? Kuna watu wasiojiweza katika mtaa wako? Ni hatua gani umechukua au unapaswa kuchukua hatua gani kama kundi hilo lipo? Kwa hiyo swala la afya lipo ndani yetu. Tumekuwa tukipata changamoto nyingi, wazee wengi wanalalamika, serikali imetoa kadi za matibabu lakini hazipatikani. Je, tunafuatilia? Na kama tunafuatilia, je, zinatumika ipasavyo au anatibiwa anaambiwa dawa nenda kanunue famasi fulani? Hayo yote tunatakiwa tuyajue sisi kama viongozi wa wazazi na tuyasemee, maana kazi yetu sisi ni kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa kwenye mahospitali yetu, kwenye zahanati zetu, tunafahamu nini kinaendelea. Mahusiano yako wewe na mganga wa zahanati, mganga mkuu, mna mahusiano mazuri? Kwanza unamfahamu au unapita hapo kila siku? Wewe hutibiwi hapo, kwa hiyo huna haja ya kupita hapo kuulizia au kuangalia kupata maoni ni huduma gani zinatolewa hapo. Basi kama hatufanyi hivyo, hilo ni jukumu letu na kuibua changamoto za afya katika maeneo yetu na kuzipeleka katika vikao husika. Uzuri viongozi wetu wanaingia katika vikao vya juu, wanakutana na watendaji wa serikali, na sisi mkituletea hizo changamoto kutokea chini kabisa, ngazi ya chini, na sisi tutazipeleka juu kwa ajili ya kufanyiwa kazi. Nimeongea tu kwa ufupi. Wapendwa viongozi wazazi, twendeni tukafanye kazi, tuguse maisha ya watu. Ukigusa maisha ya Mtanzania mmoja leo atatuheshimisha 24, 25. Tukigusa maisha ya Watanzania tunaowatumikia sisi kama viongozi wa jumuiya ya wazazi, basi watatuheshimisha uchaguzi wa mwaka 2024, 2025. Tukafanye kazi, tukasimamie ilani kwa kugusa maisha ya Watanzania, kwa kugusa maisha ya wananchi wote katika maeneo tunayotoka. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwashukuru sana. Asanteni kwa ujio wenu na Mungu aendelee kuwabariki. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Ndugu mgeni rasmi, tunawapongeza chama na serikali yake kwa kutujengea wodi ya kina mama ya wajawazito kujifungulia. Shule hospitali ya Mabibo pale. Kuna hospitali tukipata mimba wazazi kuzaa tunaenda pale, twende usinani. Tunaye Mabibo hapa. Wazazi jamani, tuzaeni. Tunawapongeza viongozi wetu wa jumuiya ya wazazi kwa kuja kufanya ziara. Tunasema hongereni sana na tunaomba huo uwe mwendelezo kwa jumuiya ya wazazi wilaya ya Ubungo, tuwe imara. Wazazi oye! Tunampongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika jitihada zake Kutuletea wananchi maendeleo na kuwatetea Watanzania, Mungu azidi kumtunza Rais Kata ya Mabibo. Naipenda nitaenda. Hii ndio taarifa ya elimu. Hii ndio ya mradi wetu.
Avyo samaki mkunje ya Ubungo, lakini pia viongozi wote mliopo hapa, natambua uwepo wenu na ndugu zangu, mwenyekiti wetu akiambatana na jumuiya yake ya utekelezaji wilaya ya Ubungo amekuja kwenu nyinyi wana wa Mabibo, na salamu nadhani mmeanza kuziona wamekuja kwa lengo gani. CCM oye! CCM oye! Kwa mimi nasema haya kwa sababu tu tujenge upendo ili msiachane. Tusitengeneze watoto wa mitaani ambao ndiko kuna wavuta bangi, ambao ndiko tunawasema kuna machokoraa, ambao tunawaita majina ya kila aina, lakini chanzo chake ni sisi wazazi. Naomba tupendane ili tuwe sawasawa. Wamama, msipende kuitwa mamama wenye nyumba peke yenu kwa sababu ya kuwaua na presha wa baba, tukawapende. Maana hapo Mabibo wa mama wenye nyumba wengi kuliko mababa wenye nyumba wamekufa na presha, na presha zile ni kwa sababu zenu. CCM oye! Mwenyekiti, naomba nikukaribishe useme.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa wazazi kata ya Mabibo, Katibu wa wazazi wilaya ya Ubungo, kamati ya utekelezaji wilaya, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mabibo, katibu, kaimu katibu, kiongozi wetu wa serikali Mheshimiwa diwani, viongozi wa UWT, UVCCM, wajumbe wa serikali za mitaa, wenye viti, niseme itifaki imezingatiwa kwa sababu muda si rafiki. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwanza kabisa ndugu zangu niwashukuru. Niwashukuru kwa maana kwamba mmeacha shughuli zenu mbalimbali, mmekuja kwenye ziara yetu. Si jambo rahisi sana. Na naamini kabisa sasa hivi mmeelewa kwa nini kwa tunaita makundi mbalimbali waje kwenye kikao hichi. Mmeona kila sababu kwamba tuko na sababu ya kusema kuja. Wakati mwingine unajua wengine wanaweza kufikiri kwamba hawa ni wanasiasa tu wana mambo yao, lakini tumeita kwa sababu tuna jambo na mmeliona. Ndugu zangu, ingekuwa kila mzazi anatembea na sisi tunapokwenda kwa ziara sehemu mbalimbali, hakuna sehemu. Leo tuko katika kata ya ngapi?
2.
Kata ya ngapi leo?
Ubungo hii ya 10.
Hii ya 10. Ni kata ya 10, lakini hakuna kata tulikokwenda kusikuwa na changamoto ya maadili na malezi. Kila mahali kuna changamoto ya maadili na malezi. Hakuna kata ambayo tumeuliza changamoto ya jinsia moja tukakosa. Zipo na tena ziko wazi, na waathirika wakubwa ni watoto wetu, ni watoto wetu. Ukiona jambo ling'ang'aniwa kwa nguvu, kuletwa kwa nguvu, lazima mjiulize. Kuna kauli inasema kwamba kizuri chajitembeza kibaya. Sasa kile kibaya kinaletwa kwa nguvu, kinajiuza kwa nguvu, jambo linalazimishwa kwa nguvu, na walazimishaji wanalazimisha kwa sababu kule kwao nchi za magharibi waliruhusu, wakaweka haki za binadamu, wakatumia namna nyingi, lakini sasa nguvu kazi hawana. Kagueni watoto, mjue watoto wenu wako na kampani gani, wako na marafiki wa namna gani. Je, wanafika shule? Fanyeni urafiki na walimu. Na ndio maana walimu wangekuwepo hapa wote, Wangewaambia changamoto za kukutana na watoto wenu. Msiende tu shule tu mtoto akipigwa kifimbo kidogo, polisi kwanza, polisi anakuja kumpata mwalimu. Zamani sisi nilikuwa nikiambiwa mkamwite mzazi wako uje shuleni, nalia mpaka asubuhi, nalia, nalia. Kwa sababu nikifika tu kwanza, kama ni baba yangu kabisa, yani nakwamba baba asijue. Kwa hiyo nikifika kitu kwanza, kabla baba hajauliza kitu chochote, nalambwa viboko kwanza na kengele inapigwa, watoto wote wanakuja na lamba viboko. Lakini ilikuwa nidhamu, watoto wanashikwa, wanalelewa, alafu baadaye wakipata akili wanakuwa binadamu. Leo wazazi wa leo, mtoto akiguswa tu unafunga kibebe, mwanangu aweze kunipigia, hajanisindikiza leba, hajanifanya nini. Ndugu yangu, huenda alikuwa anakatazwa katika mashimo mabaya. Hakuna mwalimu taira atakayepiga mtoto wako bure bila sababu yoyote. Na wazazi, walimu wakiita vikutano, nendeni, mtajua mengi. Sasa wakienda tu mmoja, akitoka mmoja tu, wanatuita tu michango tu, michango tu. Wakati mwingine sio michango, kuna mambo ya kujua. Furahi tu kwa ajili ya majengo. Jueni mtatengeneza kizazi cha namna gani. Ni kitu cha kuwa makini sana, wazazi wenzangu. Tuweni makini sana. Tuweni makini sana. Tuwe karibu na watoto wetu. Ogesha mtoto we mama. Mtoto miaka 5, 7, 6, ogesha. Kuna mengi utagundua. Usisubiri mpaka mwalimu anakuja kukuta, hebu mama fulani, hebu njoo baba fulani. Mbona mtoto wako naona anazubaa, anajikunyata tu, anajikunyata tu. Kumbe tayari mtoto kashafanya sivyo ndivyo. Kagua. Ulimleta wewe, haja kuomba umlete, kagua, angalia watoto wako. Ndugu wa kweli wa kwako wewe, wa kwangu mimi, mtoto wangu niliyemzaa. Sisemi hao wengine sio ndugu zako, ni ndugu zako. Una dada, una kaka, una baba, una nini. Lakini wewe leo umia, lala chini. Dada yako atakuja kukucheki, atakuinua, atachoka. Kakako atachoka. Lakini uliwahi kumuona mtoto anamchoka mamake au baba yake? Uliwahi kuona? Leo hii ukivuruga sasa hivi unaambia, baba yako kule naona simuelewelewi, utakimbia hapa na unachanganyikiwa, hata kiatu utaweza kuvaa mguu alafu kavaa mguu mwingine, unakwenda unakimbia, kwa sababu ndugu wako wa ukweli. Sasa ndugu yako wa ukweli unamtengenezaje? Unamwekaje? Unamkuzaje? Unataka uenziwe, uzikwe salama watoto wako katika heshima? Lea watoto katika njia inayotakikana. Wewe mzazi, tufanye majukumu yetu. Tukifanya majukumu yetu haya tunayosema leo hii, kuna sehemu watoto wanafundishwa hiki. Ukifundisha wewe ni Muislamu, hakikisha watoto lea kwa njia ya Kiislamu. Wewe Mkristo, mlee mtoto katika njia ya dini ya Kikristo. Kaa na watoto wako jioni, uwe na ibada nao. Ukijenga kuwa na ibada nao jioni, ibada nao, ibada nao, wanapata yale mawaidha uliopata wewe. Wai kafanya ibada nao jioni. Ibada ikiisha, ongea nao maneno ya busara. Ukijenga hivyo, baba alisema. Baba alisema. Mimi nilikuwa naona baba yangu wakati mwingine nikiwa mdogo alikuwa ananibeba, wewe beba kikapu twende sokoni. Watu wengine wakawa wanasema kama baba ni kama Mpemba. Lakini baba hakufanya nini, hakujali, naenda naye, naenda naye. Ananunua kila kitu. Sio kwamba alikuwa anamnyima mama pesa, hapana. Mama anasemeka pesa anampa, lakini alikuwa anahakikisha watoto wake wanapata nini na wanapata kitu chakula sahihi. Lakini ile iliniingia akilini mpaka leo. Leo hii mimi lazima nihakikishe watoto wangu wanakula nini. Lakini nimepata kutoka kwa nani? Kwa baba. Kwa vitendo. Baba alipokuwa akaniambia, unajua kwa nini nilikuwa naenda na wewe? Nilikuwa naenda kwa sababu watoto hawa wa kwako lazima uhakikishe kwamba wanakula nini. Unaweza ukawa na afya yako nzuri, lakini watoto wako wanakonda, tunajua watoto wako wanakula nini. Nenda mwenyewe kanunue, peleka, wakabidhi, weka ujue kama chakula kipo cha watoto wako wakue. Ilikuwa ni kitu chema baba kanirithisha. Leo siko naye, amelaza mahali pema peponi, lakini ameniacha nimekuwa mzazi bora. Na sisi tuwafanye watoto wetu wawe wazazi bora. Nafasi ya kujisaisha tunayo. Mabibo, ningeomba kabisa, kwanza kabisa kuna hawa ndugu ambao kijana alikuja kalia hapa. Ilikuwa naomba kidogo, naomba mwenye chochote kile, katibu, tafuta mfuko, tembeza tu, mwisho utaleta kwangu.
Hawa wazee wasiende bure. Na sasa si mmeniletea nyie, si ndio? Haya. Tunaanza na zoezi au tuendelee na mazoezi mengine. Anza kwangu. Kwangu mimi. Haya. Jamani, kutoa ni moyo. Hawa wazazi mmetuletea hawana nini? Katibu yuko hapo mbele, mpelekee.
Barikiwa chooni chochote.
Jamani, hatujamaliza hapa, bado kuna zoezi tunafanya, msiondoke.
Vijana wanajua,
Tusiondoke bado.
baba wanajua, na wapinzani wanajua. CCM, CCM,
Ukishatoa kaa, ukishaweka ukakae.
CCM, CCM.
Mtu mmoja ambaye anatokea chama cha upinzani leo tunamuomba karibu hapa mbele aweze kurudisha kadi yake ili tuweze kumpatia kadi nyingine ya Chama cha Mapinduzi na kadi ya jumuiya ya wazazi hapa hapa. Karibu sana. CCM oye! Uchungu wa mwana.
CCM oye! Saba. Asante sana DJ, tumenyie kidogo. Unajua mwenyekiti amefurahi sana. Akasema katibu pamoja na maelekezo aliyokusha kunipa, lakini hakika ameona atakuwa hajamtendea vyema huyu dada yetu ambaye ametoroka kule amerudi nyumbani. Hapo vipi? Mwenyekiti ametupa maelekezo kwamba acha aweze kumpatia, lakini baada ya hapa basi tutampeleka mafunzoni, basi atakuwa mwanachama wa CCM bingwa na bora kabisa. Makelele kwake. CCM oye! Mweke vizuri vyombo vya habari ili mwenyekiti wakati anampatia aweze. DJ, hatusindikize na nyimbo wakati mwenzetu anapatiwa kadi na mwenyekiti wa wilaya Jumuiya ya Wazazi Mzee Sabaya. Oye! CCM oye! Sasa naomba wanachama wa CCM, anapewa na kadi sasa ya wazazi kabisa.
Tunaomba na kadi.
Naomba wana CCM tumpigie makelele na shangwe nyingi wakati mwenyekiti Sabaya anampatia kadi ya wazazi dada yetu. CCM oye! Mtoto mleavyo samaki mkunje.
Twende haraka haraka.
Nenda hapo.
Asante bibi. Hongera sana.
Faluna Selemani, Faluna Selemani.
Nipe kadi. Nipe.
Faluna Selemani.
Hii hapa. Asante.
Nenda hapo kwa mwenyekiti. Aziza Rashidi. Aziza Rashidi.
Soma tu chap chap.
Ayubu Thabiti. Lete hizo nani.
Aha. Chap chap. Soma tu.
Agnes Kes, Agnes Kes.
Katibu moja tu hapo watajisikia bure.
Ngapi? Mariamu Omari, Mariamu Omari Azimio, Mariamu Omari.
Hongera sana. Hongera.
Stella Saidi, Stella Saidi. Huyu hayupo.
Ambaye yupo.
Ah, huyu.
Unajisikia maana kama unajua tena kitu kidogo. Soma tu chap chap kiko chap.
Mele Lazaro.
Agnes.
Suzi Gilbert, Suzi Gilbert. Suzi Gilbert.
Mpigaji kaa huku. Kama haipo weka pembeni.
Eliasi. Eliasi. Yupo. Maria John. Hilda yupo.
Hilda, nani?
Maria John. Jamani.
Hilda. Ah, okay, hongera sana.
Mwenyekiti.
Haya, haya. Nitampelekea, mwache, nitampelekea mwenyewe.
Waza, waza, waza.
Sawa.
Kasiani. Flora. Flora kutoka Matokeo.
Unajua hiyo wanakuwa nongo usipowape.
Bado.
Shufaa Hamisi, Amina Athumani, Suzi Gumba, Suzi na Shufaa ya Shufaa Suzi.
CCM oye! Nyongeza A. Ahadi za mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja.
Binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja.
Nitatumikia nchi yangu na watu wake wote.
Nitatumikia nchi yangu na watu wake wote.
Nitajitolea nafsi yangu na kuondosha umaskini, ujinga, magonjwa na dhuluma. Rushwa ni adui wa haki. Sitapokea wala kutoa rushwa. Cheo ni dhamana. Sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu. Nitajielimisha kadri ya uwezo wangu na kuitumikia elimu yangu kwa faida ya wote. Nitashirikiana na wenzangu wote kujenga nchi yetu. Nitasema kweli daima. Fitina kwangu ni mwiko. Nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM na raia mwema wa Tanzania na Afrika. Ee Mungu nisaidie. CCM